Sehemu zingine wakitoka Machakos iliwalazimu kurejea walikotoka, kwani maafisa wa usalama walikuwa wamefunga barabara eneo la Kangundo Joska kufuatia amri ya Rais Uhuru Kenyatta. Abiria wengi hawakufikishwa mwisho wa safari zao, wengi wakiamua kutembea miguu kuelekea walikokuwa wakielekea. Na sio tu abiria, hata madereva hawajaachwa nyuma, huku wakikariri masaibu wanayoyapitia.
Kile tumepata ni kwamba watu wameanza kutii wengi. In fact, wakati tumeweka tu roadblock, watu wengi walikuwa wameanza kujua kwamba hiyo directive imepeanwa na wako tayari kutii kama vile wamekuwa wakitii mambo ya curfew. Kwa hivyo wamesema watashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba hakuna usambazaji wa COVID-19. Kama hiyo ndio itaweza kuzuia, basi na iwe kisha kwamba wametii hizo. Na sasa ile ya curfew ambayo tayari tumekuwa tukiimplement imekuwa ikifanyika vizuri na wananchi wameichukulia kwa vizuri. Hakuja kuwa na shida, wamekuwa watu ambao ni wa kuelewa, na tunaamini kwamba hata hii kufuatana na vile mnaona kwamba sasa hakuna magari inatembea kwa njia, ni kwamba watatii, na katika hali hiyo wataweza kuzuia usambazaji wa COVID-19 katika sehemu zile zingine ambazo haujafika.
Kitu imenileta hapa ni matibabu tu, yaani nilikuwa sisikii vizuri karibu 3 months hivi. Sasa nimekuja huku at least nipumzike, niende nijue niende hospitali. Sasa kama hali itakuwa hivi, hata nashangaa kesho nitaenda vipi hospitali. Ninajua juu nimesikia ukiingia hivi haurudi huko. Sasa ninauliza sasa, vile mimi niko mgonjwa, kesho nitasaidika vipi?
Itabidi sasa tukae tu kwa nyumba because president asasema is better to quarantine kwa manyumba.
Iko Mombasa Road. Tena ukikuja Utawala kuna jam, hata mpaka inabidi GSU ndio wametoka ndio wakamue jam. Sasa ndio imefanya tumechelewa.
Wamesema.
Sasa wangetupatia masiku angalau tujipange ndio tujue vile tutaishi, kwa sababu wengi wetu wa Kenya unajua tunaishi hand to mouth. Sasa hatujui vile tutafanya.